Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani na tuko kwenye sura An-Nur. Leo tunaanza aya ngapi? 56 eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamuna. Au 57, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahumun naru wa labi'sal masir. Nafikiri tumemaliza 57. Tunaanza ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum. Au vipi jamani? Mbona kimya huko? Amthibitishi. Shasahau 56. Kwa hivyo ni hiyo hiyo, waqimu salata wa atu zakata. Aya, wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahumun nar wa labi'sal masir. Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marratin. Imeandikwa huluma au hulma, lamu ina dhamma ina sakna katika hulm, ina dhamma. Lakini misahafu tuliosoma sisi zamani ilikuwa ina sakna, hulma, nakumbuka wazi wazi lakini ina juzu zote. Tumesema kule khutuwat na khutuwat na hulma na huluma zote zipo sawa sawa. Haya, lam yablughu al-huluma minkum thalatha marratin min qabli salati al-fajri wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum laysa alaykum wala alayhim junahun ba'dahunna tawafuna alaykum ba'dukum ala ba'd kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun hakim. Wa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairun lahunna wallahu samiun alim. Laysa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raji harajun wala 'ala al-maridi harajun wala 'ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhwalikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibah kadhalika yubayyinu Allahu lakum alayati la'allakum ta'qilun. 61. Aya zake ndefu kweli kweli, sidhani kama hizi za 62, 63, 64 tunaweza tukazigusa hizi. Hizi bora tuziache kiporo kwanza, tuende na hizi hapo, tukiona muda unatosha tunaweza tukachukua. Haya, aya ya 56, wa aqimu salata wa atu zakata. Wanasema aya namna hii zimekuja karibu 80 ndani ya Qur'an kwa miundo tofauti. Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, na hii wa aqimu salata wa atu zakata, walmuqimuna salah walmu'tuna zakata. Ziko zimekuja katika namna kama hii ya kusimamisha sala na kutoa zaka, wanatuambia zimefika 80 wale ambao wanakagua kagua. Mimi sikuthibitisha, lakini kwenye vitabu wanasema zinafika 80 zilizokuja kuzungumzia jambo la kusimamisha sala na kutoa zaka. Tunakubaliana sote kwamba kuna idadi kubwa ya aya zilizozungumzia kusimamisha sala pamoja na kutoa nini? Zaka. Na zinaonekana kuwa hizi ni nguzo mbili muhimu sana katika dini, sana, ya kusali na kutoa zaka, kwa sababu hizi si aghlabu sana kuzuiwa na utawala wowote ule.
Manake hata wakitawala wasio Waislamu si aghlabu kuzuia watu kusali na kutoa nini zaka, inatokea lakini si aghlabu. Kwa hivyo katika mazingira ya namna yoyote ile Muislamu anapata fursa ya kusali na kutoa nini na kutoa zaka. Ndio ukakuta kule katika lam yakuni alladhina kafaru minal kitab wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyim. Na wasimamishe sala na watoe zaka, na hiyo ndio dini yenye thamani au dini imara. Dini imara ni kwamba wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu dina, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah wakimtakasia dini yake bila ya shirki, bila ya ria, bila ya nini, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu wayuqimu sala wa yutu zaka, na wasimamishe sala na watoe zaka. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini yenye thamani au dini imara. Kwa hivyo ikiwa mtu sala kwake hazipo na ana uwezo na zaka hatoi, kwenye dini ana tatizo kubwa sana kuliko mengine mengi yaliyopo. Na nyudhuru za kufunga ziko nyingi, kwenye sala kuna nyudhuru kidogo sana, na nyudhuru za sala hazikufanyi uache sala, zinakufanya tu uisali katika namna nyingine. Zinakufanya uache sala ni pale ambapo huna akili au hujielewi wala hutambui. Lakini saumu ina nyudhuru nyingi sana na inakulipa, inakufidia, ikiwa tunazungumzia kulipa au kufunga kwa siku nyingine. Lakini saumu, sala ina namna zake tofauti. Kwa hivyo kusomesha sala, kutoa zaka ni mambo mazito sana katika imani ya dini. Kwa hivyo waaqimu salata, na simamisheni sala, kwa maana mzidumishe na mzisali kama zinavyotakiwa. Ndio neno aqimu, hakusema sallu tu, lakini simamisheni, maana yake zitekelezeni kwa nyakati zake na kwa taratibu zake. Na atu zaka, toeni zaka, msisubiri kuja kunyang'anywa kwa nguvu, mzitoe kwa khiari zenu. Maana iko zaka ambayo kama hutaki kutoa na utawala ni wa Kiislamu inakuja kuchukuliwa kwa nguvu, lakini ikichukuliwa kwa nguvu, thawabu za kutoa zaka huzipati tena. Inawezekana usipate dhambi ya kuacha kutoa zaka kwa sababu ndo mali yako ushatoa zaka, inawezekana pia, na inawezekana upate dhambi kwa kugoma, lakini thawabu za kutoa zaka ndio huna kwa sababu ni kwa nguvu. Hatari kweli kweli. Ndio wakati mwingine watoto wa boarding wanasali alfajiri kwa sababu ya kuogopea mikwaju. Sababu mle boarding alfajiri kama hujatoka unaweza kuchapwa mikwaju katika boarding za Kiislamu. Sasa huyu anakimbilia kusali alfajiri mapema kwa kuogopa kuchapa mikwaju au kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kama anaogopa bakora na yeye ni mtoto mdogo si tatizo, lakini sasa kuwa balege halafu anasali kwa kuogopa bakora, yanaweza kujikuta hana thawabu za sala, kaondoa wajibu tu wa kusali. Kwa hiyo tuangalie vizuri haya katika mambo ya ibada, innamal a'malu binniya, Wa aqimu salata wa atu zaka nasimamisheni sala, yani salini sala kama zinavyotakiwa. Wa atu zaka, na toeni zaka kwa khiari zenu. Wa atiu Allah wa atiu rasula, na hapa mtiini mtume, la'allakum turhamuna, mpate kurehemewa. Kumtii mtume ni jambo muhimu sana ili upate rehma, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam unapotoa zaka anakuombea wewe. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wasalli wa tuzakkihim biha wasalli alayhim, na waombee dua. Kwa mtume amewaombea dua wale waliotoa zaka kwa wakati wake, na kawaombea dua wote wale watakaotoa zaka baada yake katika waumini. Kwa hivyo kutoa zaka kuna kuhalalishia wewe kupata dua ya nini? Ya mtume. Wa atiu rasula, na mtiini mtume. Na kwa wakati ule zaka zilikuwa zinapelekwa kwake yeye mtume sallallahu alayhi wasallam, anazikusanya alafu anazisambaza. Kwa hivyo ni lazima kumtii mtume katika kupeleka nini? Zaka, au wale anaowatuma kuja kukusanya. La'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa, mpate dua ya mtume sallallahu alayhi wasallam ya kubarikiwa katika zaka zetu na pia katika sala zetu. Aya inayofuata ya 57, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi, usidhani kamwe. La tahsabanna, usidhani kamwe. Ile nunu nunu taukidi, angesema la tahsab, usidhani, ingekuwa la nahia, tahsab fi'l mudhari majzumun bila anahia wala matujazmihi sukun, lakini akasema la tahsabanna, ile nuni taukidi, usidhani kamwe, yani usidhani hata siku moja, usidhani, usifikirie hata mara moja.
Kwa hivyo pana uzito kidogo katika kuongeza nuni wala tahsabanna. Na ndio maana katika kutafsiri lazima uweke uzito kwa kusema usidhani kama, usidhani hata siku moja, usidhani hata kidogo. Yote yatakuwa ni maneno ya kujazia hapo. Alladhina kafaru, kwamba wale waliokufuru, mu'jizina fil ardhi, ni wakomoaji katika hii dunia. Wakomoaji, ili neno la kizamani sana. Wakomoaji manake wanamshinda Mungu, wanamfikisha mahala Mungu pagumu. Anasema hivi vichwa vigumu, hawa masugu. Usidhani hivyo. Pia neno jingine washindi, usidhani kwamba hawa wameshinda. Sisi Kiswahili chetu cha zamani hapa Unguja na hata Pemba kimebadilika badilika siku hizi. Tukisema huyu mtoto kashinda, maana yake nini? Mkorofi sana kupita kiasi, sugu, kashinda huyu. Sio kwamba kashinda mechi au kashinda mashindano ya Qur'ani, kashinda kwao. Yani na kushinda katika Kiswahili kuna kukaa mchana kutwa. Kashinda kwao manake hawezekani. Siku hizi kimepotea potea hicho, tunazungumza maneno mengine. Sasa wala tahsabanna Allah, la tahsabanna alladhina kafaru, usidhani kamwe wale waliokufuru, mu'jizina fil ardhi, wameshinda katika hii dunia, kwa Mungu hawawezi hata siku moja. Yeye ana mipango yake tu Mwenyezi Mungu, na wale wamo mle ndani ya mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ni kama samaki aliyemo katika hodhi au bwawa la swimming pool la kuogelea, hata akiwa hakamatiki vipi, hajawashinda wenye lile swimming pool, kwa sababu wao wana sehemu za kufungua maji yote yakatoka, akabaki mle hamna maji, anafanya nini? Tena zile sehemu za kutokea maji zimekuwa kama ile mifereji ya mvua tunaita ile ya kuogea, zile shawa, tundu tu za kutokea maji, hawezi kupenya yeye. Wakizifungulia maji yote yanatoka, linabaki pale, litakuwa linacheza cheza tu. Kwa linashinda nini sasa? Na sisi duniani humu tumo ndani ya hodhi la Mwenyezi Mungu. Tunamshindaje? Hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Sisi ni wakushindwa tu na Mwenyezi Mungu siku zote. Wala usifikirie kuna mtu kamshinda Mwenyezi Mungu, haitokei. Wala tahsaba, la tahsabanna, usizani kamwe alladhina kafaru wal kufuru mu'jizina fil ardi, wameshinda katika hii dunia, wamemshinda Mungu, hawawezekani, la hasha. Au wakomoaji, maana kukomoa ni kumfikisha mwisho Mungu, kwamba tumemkomoa. Hawawezi kumkomoa Mwenyezi Mungu, wanajikomoa wenyewe tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mamlaka ya kila jambo. Ili kwa nini linasemwa na kwa nini limekuja kwa dhamiri ya mmoja tu, la tahsabanna? Mtu wa kwanza anayesemeshwa na Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tena muumini yoyote na anayesoma. Kwa hivyo anaambiwa Muhammad, usidhani hivyo hata siku moja, na wewe msomaji wa Qur'ani usidhani hivyo hata siku moja, na Muislamu asidhani hivyo hata siku moja, kwamba wale waliokufuru wamemshinda Mungu. Hata ukiona wanatamba namna gani, bado hawajamshinda Mungu. Huo ni mtihani tu Mwenyezi Mungu anawaachia. Unaweza kuwa mtihani kwao, unaweza kuwa na mtihani kwetu. Atizame Mwenyezi Mungu na sisi kwa fursa alizotupa na utashi aliotupa, tunafanya nini kupambana nao? Lakini usiseme kwa nini Mungu anawaachia. Yeye ana njia zake, wala hajashindwa hata siku moja. Wamawahumun nar, na makimbilio yao ni moto. Wamawahumun naru, na makimbilio yao ni moto. Juhudi zote wanazozifanya wanakimbilia motoni. Mawa asili yake ni makimbilio. Hata hizi kambi za wakimbizi zinaitwa mawa kwa sababu watu wanakimbilia huko. Wao makimbilio yao ni motoni. Sisi makimbilio yetu ni peponi. Jannatul mawa, pepo nayo ni makimbilio, lakini ya watu wema. Moto nao ni makimbilio, lakini ni ya watu wabaya. Kwa hivyo bidii zao zote wanakwenda mbio, wanaokimbilia moto. Mawahumun naru, makimbilio yao ni moto. Wala bi'sal masir, na kwa kweli ni mabaya marejeo. La bi'sa, kuna bi'sa na la bi'sa. Hiyo lamu hapo imeongeza kitu, ndio maana angesema wa bi'sal masir ingekuwa na mabaya marejeo. Kasema wala bi'sa, na kweli ni mabaya marejeo. Ile lamu inaongeza kitu katika maana. Hakuna herufi inayokuja ikakaa alafu ikakaa bure bure tu. Zipo ambazo zinakaa kiuandishi wala hazina haja ya kutamkwa, Lakini kila herufi inayotamkwa inakuja kwa maana yake. Walabisa, na kweli ubaya, almasiri wa maendeleo, wa maendeo ni hayo. Maendeo au mwendo, mwendo mbaya ni huo wanaokwenda wao, wanakwenda vibaya hao waliokufuru. Aya inayofuata ya 58, hii inakuja sasa kuweka desturi, tabia njema, utamaduni mwema katika kuishi kijamii. Na nimekwambieni Suratu Nur imezungumza sana mambo ya jamii. Ziko sehemu imezungumza mambo ya sheria, lakini mambo ya jamii yamepewa nafasi kubwa zaidi. Sasa unaanza kuziona hizi aya. Inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Na tumesema Qur'ani ikija hivi inazungumza na kundi la waumini. Inayo tabia ya kusema ayyuhalladhina amanu, ya bani adama, ya ayuhan nasu, ya ayuhal insanu. Kwa hivyo kila inapoita inaita watu kwa namna zake. Hapa wanaitwa watu kwa namna yao ya imani. Kwa hivyo kila aliyeamini, na imani hii ni ile imani ya Kiislamu. Qur'ani ikisema ya walladhina amanu inakusudia Waislamu walioamini imani yetu ya Kiislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini huu Uislamu, mmemwamini Mungu mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wake na Qur'ani na mambo mengine. Liyasta'dhinkumul ladhina, liyasta'dhinkumul ladhina, na wakuombeni ruhusa. Li lamul amri, yasta'dhin fi'lul mudari majzumun bilamil amri wa alamatu jazmi sukun. Liyasta'dhin, wakuombeni ruhusa. Liyasta'dhinkum, na wakuombeni ruhusa. Hii ni amri, wanatakiwa waombe ruhusa watu, waombe idhini. Idhini manake ni ruhusa. Hata ile ya ndoa idhini manake ni ruhusa katika kuozesha, idhini. Basi liyasta'dhinkum, na wakuombeni ruhusa. Nani? Alladhina malakat aymanukum, wale ambao imemiliki mikono yenu ya kulia, yani watumwa wenu katika zama zile za utumwa. Waombe ruhusa, wasifanye mambo bila ya ruhusa. Utaziona huko. Walladhina, na pia wale ambao lam yablughu alhuluma, hawajafikia balighe, bado hawajabalighe, lakini ni watu wenye kutambua mambo yao, watoto wadogo, lakini washatambua mambo, lakini bado hawajafikia kuota. Hulmu asili yake ni ndoto. Hawajafikia kuota kwamba wako harusini, wameoa au wameolewa, alafu wakashusha mizigo pwa, wakachora visiwa kwenye matandiko. Sina haja ya kusema mengi, maana wananijua watu. Mimi sina muhali, sina junaha. Ikifika eneo la kumwaga vitu, mimi namwaga tu. Kwa hivyo shauri zenu mtapokea vipi? Wakuombeni ruhusa watumwa wenu, alladhina malakat aymanukum. Inaonekana kulikuwa kuna hali ya dharau hivi kwamba mtumwa huyu anaweza kaingia ndani ya nyumba apige hodi, anaweza akaja chumbani ghafla, kwa kuwa mtumwa alionekana kama vile paka, kama kuku. Kwa wale watu wa vijijini inaweza kumtu kalala mkewe na mbuzi akaingia chumbani. Wako watu wa vijijini huko mimi nawajua, wanalala ndani ya nyumba yao moja na mbuzi analala humo humo. Na unaweza ukashughulikiana na mbuzi akatoka akapiga sauti mee, kaona mechi kali, akaamua kuwa referee, anapiga firimbi katikati mee. Sasa msije mkawachukua na hao watumwa na watoto wadogo waliokuwa hawajabaleghe, wao ni kama mbuzi tu, wakiingia chumbani mechi iendelee. Au mama anavaa nguo anakwenda tu, au baba anavaa nguo anakwenda tu, ndio unaleta vichekesho kwamba mzee ana kabati lake na lile drawer la chini ndo anaweka suruali, katoka kukoga, kaivua taula kaitupa huko, kachuchumaa anavuta suruali, fungu la mawe limegusa kwenye kapeti, mtoto kaingia tu bila hodi, paka muona anarudi mbio, mama, baba anakunya. Yeye kafikiri yale ni mavi yanatoka, kumbe si mavi, ni mzigo ulioganda. Sasa haya ni matatizo, kwa sababu liyastadhinkum, wakupigeni hodi wasiingie tu. Yeye anakwenda kutoa taarifa za kinyesi, kumbe kile si kinyesi. Mama akashangaa, he, vipi tena? Kurudi akamkuta, we baba we, watoto hawaelewi. Yeye anatoa suruali, kaamua kuitupa taula pembeni, mzigo umegusa chini, mtoto anafikiri kinyesi.
Baba anakunya. Anakunya vipi baba? Chumbani? Kwa sababu ya kwamba hatuwajengi watoto katika malezi ya kwamba hawaruhusiwi tu kuingia bila kupiga hodi, bila kuomba nini? Ruhusa. Liyastadhinku. Tena lam yablughul hulma minkum, miongoni mwenu, hao watu wa miongoni mwenu wakuombeni ruhusa thalatha maratin. Mara ngapi? Mara tatu. Je, mara tatu ni ya hodi au mara tatu nyakati tatu zinatakiwa kuombewa ruhusa? Maanake mara tatu ile hodi, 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 karibu, hodi, karibu, hodi tena, karibu, hodi mpaka ndani, karibu. Hiyo ndo thalatha marati tuliofundishwa sisi kwamba upige hodi mara ngapi? Mara tatu. Hata ukenda kisimani upige hodi mara ngapi? Mara tatu, kwa sababu kisimani kule kunawezekana mtu anakoga, na kule kuna ubadhi wa wanaume na ubadhi wa wanawake, lakini mwanamume anaweza kuamua kuona kichaka kizuri ubadhi wa wanawake na hakuna mtu akaingia, na mwanamke anaweza kuona ubadhi wa wanaume kuko kuzuri hakuna mtu akaingia. Mbaya hiyo, wanakatazwa, lakini hufanya hivyo. Kwa hivyo ukifika hodi hodi, unasimama mbali kidogo, kile kisima ukioni vizuri, unajua hapa ndo kisimani, hodi eh? Na mizimu vile vile unaambiwa uyapigie hodi mara tatu. Sasa je, thalatha marati ni hizi hodi zipigwe mara tatu au thalatha marati kwenye nyakati tatu wanatakiwa wapige hodi? Hebu twende huku mbele tutaona inakuja katika maana ipi. Thalatha marati ni mara tatu. Inaonekana ni mara za kufafanuliwa, kwa sababu mimi hapa bayania min qabli salati alfajiri, hiyo ndo mara ya kwanza, kabla ya sala ya nini? Ya alfajiri, kabla ya sala ya alfajiri, yani sasa usiku huo ni usiku mkubwa. Kwa hivyo watu kabla hawajasali alfajiri lazima upige hodi. Kawaida hakuna mtu kabla ya sala alfajiri kwake kuna kuwa tayari kuko wazi katika kila jambo kabla ya sala alfajiri. Huo msisitizo tena, hawa ni watumwa na wale ambao bado hawajabalighi. Haizungumziwi sheria, zinazungumziwa adabu hapa. Sheria waliokushabalighi na watu wazima ni nyingine. Hapa tunazungumzia watumwa ambao wamo ndani ya nyumba yenu na watoto wenu ambao bado hawajabaleghe. Hawa ndio waambiwa nyakati tatu lazima wapige hodi, kwa sababu ndio nyakati za hatari. Zile nyingine wanaweza kusameheka kwa sababu ni watoto wadogo na ni watu wa ndani ya nyumba. Haya, min ba'di salati alfajr, min qabli, kabla ya sala alfajiri. Wa hina tadhauna thiyabakum, na pale mnapovua nguo zenu, min adh-dhahirati, kutokana na kihame. Dhahira ni kihame au jua kali, ndio inapatikana adhuhuri hiyo. Yani baada ya kusali adhuhuri, hasa katika nchi za Kiarabu jua kali watu, na zamani hakuna mafeni, mtu anajivulia nguo anakaa mwenyewe ukumbini au chumbani anapata upepo kidogo. Keshapiga mpunga kwa huku kwetu saa 8 ile ushapiga mpunga, umefungua redio, unasinzia kidogo, na mara nyingine upepo kwenye tundu fulani unakutoka, unapunguza mzigo eh? Hizi adhahira, kihame. Kihame manake ni ule wakati ambao watu hawapendi kukaa nje ya majumba yao, wanapenda kukaa ndani ya majumba yao kutokana na jua kali, ndio inaitwa dhahira. Lakini manake ni baada ya sala dhuhuri na kabla ya sala la alasiri, hapo katikati penye kailula. Na muda huo nao wapige nini? Wapige hodi, waombe ruhusa kuingia. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya kusali sala gani? Sala ya isha. Aya hii ilikuwa na mjadala nayo, nitausema kidogo. Nimepita kwenye mijadala mingi mie, si ya kupanga, imekutokea tu, lakini alhamdulillah imeninoa kwa kweli. Min ba'di salati wa min ba'di salati al-isha, na baada ya sala isha, bila shaka yote ni usiku. Kwa hivyo kabla sala alfajiri na baada ya sala dhuhuri na baada ya sala nini ya isha. Hizi nyakati ni nyakati nyeti, lazima hata wale watu wa karibu katika nyumba wajue kwa nyakati hizi lazima wapige nini? Wapige hodi. Hata kama ni mtoto mdogo hajabaleghe bado, lakini anayajua mambo, anaweza ndo akasema ile baba anakunya, kumbe hanyi baba kaushusha tu mzigo, anafanya kazi nyingine. Thalathu auratin, hizo ndo stara tatu lakum kwenu. Aurati inakuja kwa maana ya uchi, utupu na stara. Tunasema thalathu aurati ni stara tatu kwenu. Iko wazi neno aurati hapa manake ni stara, yani wakati wa kujistiri. Nyakati tatu za stara kwenu nyinyi hizo.
Kwa hivyo lazima watu wawe hawana uhuru wa kutosha wa kuingia kwenye majumba yenu kabla ya sala alfajiri na baada ya sala dhuhuri na baada ya salati isha. Watu wasijipe uhuru sana kuingia kwa watu katika nyakati hizo, na hata wale watu wenu nao watahadhari katika nyakati hizo, kwa sababu mara nyingi hizo nyakati za kujiachia. Watu wazima wanafahamu. Wakati mwingine wewe umeenda zako kusali lishai, umekuja kwenye darasa huku, mama watoto kamaliza kusali tusala lishai, kati ya udi kwenye chetezo anafukiza, na pengine kafukiza kweli kweli, maana kikenda mpaka kachuchumaa kwenye kile chetezo, ili ule moshi uingie mpaka kwenye maeneo ambayo yakienda chafya ofwe panatoka udi, makwapa yote kayafukiza na nini, anakusubiri wewe. Alafu tena mtu anaingia tu kumbini bila hata ya hodi. Vipi bwana? Wakati mama watoto pengine anataka kukulaki, unarudi huko na makanzu kanzu yako, akuvamie na kanga moja tu. Karibu mume wangu, pana pweza leo hapa juu ya meza. Uchanganyikiwe. Na hasa wale wenye mke zaidi ya mmoja, ndio vita vyenyewe hivyo. Wanapigana vita vya kistaarabu wakati mwingine wanawake. Sasa watu wanaingia tu bila kupiga hodi, hapana. Nyakati zile ni ngumu, unatakiwa uzichunge. Thalathu auratin, tupu tatu, manake nyakati za stara. Na yale ndio tunayosema kuwa Qur'ani haisemi maneno kwa maana ya kwanza tu kila mahala. Muona aurati hapa imekuwa manake ni stara. Stara tatu kwenu. Laisa alaikum, si juu yenu, wala alaihim, wala wao, junahun, ubaya, baadahunna, baada ya hapo. Baada ya hapo wanaweza kuwa na uhuru zaidi ukiziondoa hizi nyakati tatu, kabla salati alfajiri na wakati wa dhahira, hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, mnapozivua nguo zenu kutokana na kihame, yani jua kali, wa min ba'di salatil isha, na baada ya sala isha. Hizi nyakati tatu. Zisizokuwa hizo kuna wepesi kidogo, lakini katika nyakati hizi pana ugumu, hata kwa wale watu wa ndani ya nyumba, hata kwa wale watoto ambao bado hawajabalighe. Kwa hivyo aya hii ni aya ya desturi. Aya hii inajenga tabia. Hata wafanyakazi ndio ma house girl wamo ndani, anakuja tu mpaka ndani, pengine baba anajikuna kwenye maeneo nyeti, na pengine mtaimbo una kovu maalum, aliwahi kupata ajali, anauona yule, atalala wiki nzima anauota mtaimbo wenye kovu. Ya nini kumtia mashaka? Thalathu auratin lakum, nyakati tatu za stara kwenu. Baada ya hizo si tatizo kubwa. Laisa alaikum wala alaihim junahun, hakuna juu yenu wala juu yao ubaya, baada hunna, baada ya nyakati hizo. Hawa tunazungumza watu wa ndani ya nyumba, bado hatujazungumza watu wa nje ya nyumba. Tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'dhin, mnatembeleana baadhi yenu kwa baadhi yenu katika nyakati hizo. Yani mnazunguka katika ile nyumba, kenda huku, katoka huku, katoa sahani, kapeleka hivi, kapeleka foronya, kabadilisha pazia, sijui kafanyaje. Mnazunguka. Tawafu maana ni kuzunguka. Mnazunguka wenyewe kwa wenyewe humo ndani ya hiyo nyumba, hakuna tatizo nje ya nyakati hizi tatu zilizotajwa. Imefahamika hiyo? Aya hii inazungumzia malezi na desturi. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, namna hiyo Mwenyezi Mungu anakubainishieni nyinyi aya hizi. Kazitia alif na lam, al ayat, ay hadhihi al ayat, aya hizi anakubainishieni vizuri mzifahamu kwa bayana kabisa, ili mzitekeleze katika maisha yenu, muwe na nyumba zinazoishi kwa desturi za Kiislamu. Wallahu alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hekima, kayapanga haya kwa ujuzi wake na kwa hikma yake. Kwa hivyo msizikosee hikma za Mwenyezi Mungu na msende kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu. Anajua Mwenyezi Mungu nini kinaweza kutokea mkivunja haya aliyoyasema. Sasa kabla tujaingia kwenye aya nyingine, nataka niliseme lile langu. Mmoja katika uzoefu wa mijadala nilioipata, lilizuka kundi na Dar es Salaam, hasa kule Mbagala kulikuwa kuna watu walianzisha hicho kikundi. Sijui fikra zao zilianzia wapi, lakini wakawa na kikundi wanasema sala ni mbili tu, alfajiri na sala ya lishai basi.
Katikati hapa hapana sala nyingine yote. Wao wanasema hivyo mbili tu. Nikamwambia, akaja moja katika hiyo mijadala, nikampeleka kwenye zile aya zinazosema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajri. Tumebishana huko tukazipata tatu, nikaambia kwa hivyo mbili zishaanguka, angalau tumezipata ngapi? Tatu. Tukampeleka kule aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-laili innal hasanati yudhibna sayiati dhalika dhikra lidhakirin, angalau tukazipata tena kule mbili ambazo ni tofauti na hizi tatu, tukakamata tano, lakini bado akawa mbishi kweli. Nilipomfika kwenye aya hii ndio sasa hapa akaumia kweli kweli, akaumia kweli kweli, kwa sababu kuna aya inasema min qabli salati alfajri, kabla ya sala ya nini? Ya alfajiri. Wao wakizungumza sala mbili hawakusudii sala alfajiri, wanakusudia kwa upe unasali rakateni kama salatu ishraqi au salatu duha, na usiku ndo unaisali kwenye kiza, jua lishazama. Pale tunaposema sisi magharibi, wao ndo wanasema isha. Kwa hivyo rakateni wanasali rakaa mbili baada ya jua kuchomoza, alafu wanasali rakaa mbili baada ya jua kuzama. Basi ndio ile wanaita salatu subhi na ile wanaita salati al-isha. Nikamwambia min qabli salati al-fajr, si hakusema min qabli al-fajri, kasema min qabli salati al-fajri. Salati ni nini? Sala alfajiri ni kitu gani? Jua lishachomoza au bado halijachomoza? Ina maana ni kiza. Na aya iliposema thalathu auratin lakum, kwa nikamkamata kwamba sala alfajiri inasaliwa kabla jua kufanyaje? Kuchomoza. Umenifahamu? Na kule mimbadi salati al-ishai, baada ya sala isha. Kwani baada ya sala isha watu wanakwenda wapi? Wanakwenda zao majumbani mwao. Lakini hiyo mnaoisali nyinyi ambayo ni magharibi, watu wanafanya nini kawaida ya maisha? Si wanabaki nje we mpaka paingie kiza totoro ndo watu wanakwenda. Hata wale wasosali, nani katika wasosali ambaye nyumbani kwake saa 1 kishalala? Nani? Tuambieni katika dunia. Kila mtu, tena wengine wanalala saa 4, watu wa mjini mpaka saa 6 hawajalala. Kwa hivyo nikamwambia inaonyesha wazi kuwa nyinyi bado hamna hoja. Na kule ikiwa tarafai nahari tushapata sala nyingine, na kule kwenye nini Israa aqimi salata ila ghasaqi layli wa Qur'an alfajiri tushapata nyingine. Hakuna cha sala mbili katika Qur'an. Kama uzitaki uzitaki wewe tu. Ni aya iliyopita kwenye mjadala. Tumefahamiana vizuri. Ukitulia Qur'ani inatosha kukupa hoja, lakini utulie tu. Haya, tunasogea mbele. Wa iza balagha al-atfalu, na watakapobaleghe au watakapofikia al-atfalu watoto, minkum miongoni mwenu, alhuluma, kupata zile ndoto. Sasa wale kule nyuma tumesema lam yablughu alhuluma, hawajafikia ndoto, maana hawajabaleghe. Sasa anasema watakapokuwa ushabaleghe. Kwa hivyo ile kule ilikuwa ni desturi na malezi, hii huku sasa ni sheria, kwa sababu aliyeshabaleghe anahukumiwa na sheria, alikuwa hajabaleghe anahukumiwa na malezi. Hata zile adabu anazopewa zile ni kwa ajili ya kulelewa. Ndio maana akasema aya ile kule ilikuwa inazungumzia malezi, lakini ya huku inazungumzia sheria. Wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma, na watakapofikia watoto miongoni mwenu kuota, wakaota kuwa wanaingia kwenye vitendo, maana kwa shabaleghe hao, faliyastadhinu, na wao waombe ruhusa vile vile, kama stadhana alladhina min qablihim, kama walivyoomba ruhusa wale wa kabla yao. Lakini wale wanaomba ruhusa kwa ajili ya kufundishwa adabu, hawa wanaomba ruhusa sasa kwa sababu ya sheria. Imefahamika? Na kambare mkunje bado mbichi. Ikiwa kule udogoni alikuwa hajui kupiga hodi, hajui kuomba ruhusa, na huku keshabalege atakwenda hivyo hivyo, haombi ruhusa. Kwa hivyo anza na kumlea kuomba nini? Ruhusa, ili akifika balege itakapokuwa ni lazima kwake kupiga hodi na kuomba ruhusa, atakuwa kishazoea. Imefahamika? Ndio maana nikasema ile ya mwanzo malezi, hii ya sasa ni na ndio maana tunaambiwa muru wa auladakum li sab'in wadhribuhum alaiha li'ashrin, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka mingapi? 7. Na wapigeni, yani watieni adabu wakiziacha wakiwa na miaka mingapi? 10. Wewe kwani hujasali wewe? Unampiga kikofi kidogo, unamfinya kidogo, kusali sitaki kusikia, au unaacha kumnunulia zawadi.
Anaanza kuona ulazima, ingawa si lazima kwake kuswali, huku ni kumlea na kumzoesha. Akishabaleghe ataweza sasa kuona ni lazima asali. Lakini ikiwa mtoto unamwacha hasali, unasubiri lishabaleghe ndio unamwambia sasa una wajibu wa kusali, tabu, hana mazoea, na ile jambo lazima liingie kwenye mazoea. Kwa hivyo wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma, watakapofikia watoto miongoni mwenu kuota, faliyastadhinu, na wapige hodi, waombe ruhusa, kama stadhana alladhina min qablihim, kama waliopiga hodi wale wa kabla yao. Kadhalika namna hii yubayinu Allahu lakum ayatihi, anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake. Wallahu alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ana hekima. Aya zote mbili anazimalizia namna ile ile moja. Ya nyuma akasema wallahu alimun hakimun, na hii ikasema wallahu alimun hakimun, na aya ile ikasema kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, na huku kasema kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi. Ndio mara hizi aya kama umehifadhi rafurafu, ya huku unaitia huku na ya huku unaitia huku. Umeona Qur'ani inataka umakini mno katika kuhifadhi. Tumefahamiana? Na huku kasema kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, kule kasema kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, aya zake. Huku kazinasibisha na yeye, kule kazisema tul ayat, kwa sababu kule ni malezi, kayafanya mepesi kidogo. Huku sasa ni sheria, anajinasibisha nazo hasa ayati hii, aya zake, sio mchezo, msije mkazivunja. Kwenye sheria anatumia maneno mazito kuliko kwenye malezi. Wallahu alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hekima, anajua kwa nini kafanya hivyo na hikma iko kubwa katika kufanya hivyo. Linakuja jengine, walqawaidu minan nisai, na waliokongoka miongoni mwa wanawake. Natumia neno hilo gumu kidogo, waliokongoka, wakongwe. Lakini asili ya kawaidu ni wenye kukaa kitako, hawana safari, hawana nyendo, na wanaoketi, wanaokeleshi, ambao kutwa yeye yuko nyumbani kisha kuwa bibi sasa, hana safari. Hao mashoga zake wa kuwatembelea zaidi ya nusu washakufa. Anasema nataka kumtembelea Bi Asia, lo, mmesahau, inna lillahi, kisha kufa miezi mitatu iliyopita. Mungu amrahamu. Kisha sahau. Hana wale wa kuwatembelea. Akitoka akipita mtaani, kila anayemuuliza mtaani kesha kufa. Ulibakia wote vichinchiri, watoto wadogo wajuzi. Sasa yeye kazi yake kukaa nyumbani tu. Akialikwa harusi, kama kuna biriani, amekatazwa vitu vya mafuta. Kama kuna pilau, pilau sili. Wali mweupe kwa mchuzi wa kuku, lo, na huyo kuku mafuta mengi. Nalo dagaa hapa hatuna, basi nipeni maji. Sasa hiyo harusi ataipenda kwa lipi? Watu wanakwenda harusini wanashona masare na nini, yeye kila anachokivaa hakimkai vizuri. Kiuno kimevimba upande mmoja, mguu umepinda upande wa pili, nywele zishanyonyoka. Sasa tena huyu ana nini? Wal qawaidu minan nisa. Hata akijipa raha, raha zimkubali. Akijipaka rangi ya mdomo anachusha, akijitia mawanja anakuwa kama nyoka. Hakuna tena la kufanya. Akitaka kusuka nywele ndo hazimo, kipara kuliko changarawe. Ndo kawaidu minan nisa. Mambo yamekwisha kwao, hawana mambo tena, maneno ya vijana. Walqawaidu, na wenye kukaa, wenye kukeleshi, minan nisai, katika wanawake, lakini waliokongoka, vikongwe. Allati, wale ambao la yarjuna nikahan, hawatarajii ndoa tena, hakuna wa kumtongoza, achilia mbali kumposa. Hata yule wa kumtongoza labda iwe ni mwanga au katumwa na mganga wa kienyeji, lakini kwa akili yake tena kila kitu kimeshaanguka. Maziwa yamekuwa kama champal, malapa, hakuna cha kuvutia. Hata akikaa uchi watu watamwambia bibi, bibi samahani, vaa nguo. Wanawekana mkono, bibi vaa nguo, umekaa vibaya. Hawana sababu za kumtizama. Huo ndo alqawaidu min nisa alladhina la yarjuna nikahan, hawatarajii tena ndoa. Kama waume zao walishakufa, wao wamebaki, hawatarajii jingine. Basi hawa falaisa alaihinna junahun, hakuna kwa ubaya, an yadhana thiyabahunna, kuziondoa nguo zao, yani kupunguza mavazi, sio kukaa uchi, kupunguza mavazi kama vile kichwa kikawa wazi au mabega yakawa wazi au nguo yake ikapanda kidogo mpaka kwenye miundi akabakia kwenye magoti tu, hakuna ubaya. Sheria hizi hawazisemi watu. Wanapopiga kelele kwenye nikabu hawajui kwamba na hiyo hijabu yenyewe ina takhfifu kwa mtu. Na leo mwanamke akivaa hivyo atambua, lo, kibibi hakina haya kile. Hakina haya gani? Miguu imekauka, bora shina la mpera linavutia kuliko hicho kiguu chake. Tena kuna tatizo gani? Labda mmefurutwa ada, mmekuwa wanga, mnataka bibi zenu. Aya wala si mansukha, inafanya kazi. Abu Hanifa kapita hata kwenye kusali, ndio hivyo, mwanamke kikongwe hata akisali kichwa wazi, kwa sababu ikiwa hii ndo karuhusiwa na ni mahala pa fitna zaidi. Tena pale ambapo hapana fitna yote inasali, hata lazimika vipi kufunika kichwa? Upande mmoja Abu Hanifa naye kama ana hoja hivi lakini ukizitetea tetea, mbona tetea hoja za Abu Hanifa, lakini namuona wakati mwingine yuko smart. Sasa ikiwa huyu karuhusiwa kupunguza hijabu, tena vipi kwenye sala ambako hakuna fitna zaidi kuliko huku nje? Iwe sala yake haisihi, anaweza kuvaa nguo kama sisi wanaume, kichwa wazi, shingo inaonekana, na sio tatizo lolote. Lakini ndio haya tutakuja kusema shekhe anatoa mafatwa mazito mazito. Walqawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahana, wataraji ndoa, falaisa alaina junahu, na kuna ubaya kwao, an yadhana thiyabahunna, kuondoa baadhi ya nguo zao, lakini ghaira mutabarrijatin bizina, si wenye kujitoa kwa mapambo. Isiwe tena naye marangi ya mdomo, maudi, ananukia, mapafyumu, kenda akatafuta na wigi tena akatengeneza nywele za kizungu, pengine huko kiunoni akavaa na masponchi, alafu akavalia na sketi haya kama TV kalibeba analikokota. Kwa kuwa yeye ndo karuhusiwa tena akajiachia. Ghaira mutabarrijatin bizina, si wenye kujitoa kwa mapambo, si wenye kujitoa kwa mapambo, yani kujipendezesha. Abaki hivyo tena, hana marangi ya mdomo, mawanja na nini. Yuko bibi yetu mmoja siku hiyo nilikuwa nikamtania, maskini kufa. Nikamwambia bibi, unajua mabibi anajua bibi unamtania anakuwa mtani wako, na babu vile vile. Zibekana nikamwambia bibi, nimekuja na wanja mzuri nimekuletea. Akamwambia shika dabi yako, mimi wa wanja tena antake nani na mijicho hii. Mijicho hii pia haitaki wanja tena. Basi hayo kawape vijana wenzio. Nikacheka nikamwambia bibi, sijaje na wanja. Unanitania sio kwa kuwa bibi yako eh. Basi iwe mara ya mwisho hii. Sisi tuna desturi za kutania bibi na babu. Basi ghaira mutabarrijatin, hali ya kuwa hiyo ghaira imepata nasbu ala alhalia, hali ya kuwa si wenye kujitoa kwa mapambo. Lakini wengine wanaweza kukatia irabu ya istithnai itakavyokuwa, kwa sababu huko nyuma hakuna fi'li. Ghaira mutabarrijatin bizina, si wenye kujitoa kwa mapambo. Wa an yastafifna, na kuwa watajizuia au wataona kinyaa, kuwa nkikaa hivi bado mie mwanamke, bora nijifunike. Wataona kinyaa kukaa mabega wazi, miguu kuonekana, kichwa wazi, wakiona kinyaa, yani wakiona vibaya, basi khairun lahunna, ni bora kwao wafanye wavae hizo hijabu. Si lazima, lakini itakuwa ni jambo bora. Tumeelewana? Na ndio unakuja ule mtazamo wa Abu Hanifa kwamba ikiwa bibi anasali nyumbani akifunika kichwa itakuwa bora, lakini akisali bila kufunika kichwa ishakuwa miaka 70 80, si tatizo, kwa sababu kachukua haya kayapeleka mpaka kwenye mambo ya nini, ya ibada. Tumefahamiana eh? Lakini bora khairun launna, itakuwa bora kwa. Ukisema haya mara nyingi wanasema Sheikh Msabah anapenda misimamo laini laini, anapenda kulegeza mambo. Hapana bwana, ad-dinu yusrun, dini hii ni nyepesi. Wala yushada dina ahadun illa ghalaba, na hatoikaza dini hii yoyote ila itamshinda yeye kwanza. Aliyeikaza itambwaga yeye chini kwanza kwa ule msimamo mkali aliouweka, halafu ndio utakuja kuwabwaga wale wanaotaka kumfuata.
Yeye kwanza itampiga mweleka, itakuwa kajipiga pingu za miguu mwenyewe, kajitanza kaanguka chini. Dini hii isikazwe. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul, ingawa iliteremka pale kwa ajili ya saumu, lakini al-lafdhu amun, tamko ni pana kwa Mwenyezi Mungu siku zote anakutakia ni wepesi katika mambo yote, na siku zote hakutakia ni ugumu katika mambo yote. Inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo hakuna haja ya kukaza, tuiseme sheria ilivyosema. Sheria ilipokaza tutakaza, kwa sababu sheria imekaza, na sheria ilipolegeza tutalegeza, kwa sababu sheria imefanyaje? Imelegeza. Hivi ndio tunavyokwenda sisi, mwendo mdundo, hinya hinya, nginja nginja, mpaka mwisho. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kwa hivyo haya maneno kayasema, mtakavyojibu nyinyi Mwenyezi Mungu atasikia, mtakavyofikiria nyinyi katika nafsi zenu Mwenyezi Mungu atajua. Anatuonesha kuwa mtakavyoyapokea Mwenyezi Mungu anakuoneni, anakusikieni mtakachokisema na anajua nia zenu. Mwingine anaweza kusema aha, tushapata upenyo, kwa hivyo mwanamke akiwa mkubwa tumvue nguo, hiari yako. Wallahu samiun alim. Mweza kama nivyo basi na mimi nitakuwa siku hizi kazi yangu kuwapiga chabo tu, kuwachungulia chungulia wanawake watu wazima, kumbe si dhambi. Mwenyezi Mungu alimu, anajua nia yako. Hatukusudii kukupa fursa we ya kutenda nini dhambi na kuvunja sheria. Hapana, tunakueleza ule wastani na msimamo wa Kiislamu katika jambo hili. Unaweza kufikiri aya hii haijawahi kutafsiriwa. Ukipeleka sana katika fikra zako, unaweza kufikiri kwamba maisha yako hujawahi kusikia tafsiri ya aya hii. Sasa imo kweli hii kwenye Qurani? Manake mashehe unaweza kukaa nao miaka 20 kwa kutoa mawaidha tu, usisikie kuzungumza haya mambo. Wanazungumza upande mwingine tu. Kwenye takfifu wasema dunia yenyewe ina takfifu. Tena hizi takfifu tunazozungumza za nini sisi? Mnawepesisha wepesisha mambo, kwani dunia yenyewe si ishatuvuruga tayari? Kaza tu. Ndio wanavyofikiria. Lakini dini haiendeshwi hivyo. Udkhulu fi silmi kafa. Kwa wale tafsiri silmi kwa maana ya Uislamu, basi ingieni Uislamu wazima wazima wote kwa pamoja. Na wako wale tafsiri silmi kwa maana ya amani, na hiyo ndio tafsiri mashuhuri. Twende. Laisa ala al-ama. Sasa zinakuja tena sheria za takfifu za nafuu. Laisa ala al-ama, hakuna juu ya asiyeona. Siku hizi hawataki kuitwa vipofu. Ukiwaita vipofu wanasema unaharibu. Sema wasioona au wenye ulemavu wa macho, kwa sababu neno kipofu limetumika katika historia na vitabu vya dini kwa mtu aliyepotoka. Summun bukmun umyun. Laisa ala al-ama, hakuna ubaya kwa yule asiyeona harajun, hakuna kwa yule asiyeona harajun ubaya. Wala ala al-araji, wala kwa yule kiguru mlemavu wa miguu harajun, hakuna ubaya. Wala ala al-maridhi, wala kwa yule mgonjwa harajun, hakuna ubaya. Wala ala anfusikum, wala juu ya nyinyi wenyewe hakuna ubaya. Harajun, watu hao waliotajwa, wasioona, wasioweza kutembea sawa sawa, na wagonjwa, na nyinyi wenyewe. Antakulu, kula, min buyutikum, katika majumba yenu. Kwamba mle mnyumbani ukamwalika mlemavu akala, hakuna ubaya, kwa sababu inaonekana zilikuwepo desturi za kuona walemavu hawali na watu wa kawaida, na kwamba kama vile mlemavu kila naye huenda ukaambukizwa kilema, kama si wewe mwanao, kama si mwanao aliyepo anayekuja tumboni. Wengine walikuwa wanasema sasa, mke wangu kamzaa yule mtoto mlemavu kwa sababu alikuwa akimtizama sana yule kiguru alipokuwa na mimba. Kama ujinga tu ule. Wicho unaitwa ule wicho, wewe unauamini wicho au leo unausema? Hii wicho inatokana na jicho kutizama. Asili ya neno wicho kilugha kwenu, wicho asili yake imetokana na neno jicho kutizama, au vipi? Au hujajua? Inawezekana wicho inatokana na hilo jicho, ndio, lakini ni neno hilo la Waswahili walitumia wicho. Nani anayeangalia, yule mwenye mimba au yule asiyekuwa na mimba? Kwa mfano mtu asiyekuwa na mimba ni kiguru, kamwangalia mwanamke mwenye mimba ndo anasababisha, au yule mwanamke kumwangalia yule?
Kwa hivyo mwenye mimba asimwangalie yule mwenye ulemavu, atapata wicho. Unaona kazi hiyo? Sasa ndio maana ikawa hawawaliki, hawali katika majumba na nini. Zilikuwa desturi za kijinga za kuwatenga walemavu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema laisa ala lama haraju, na kuna ubaya kwa asiyeona, wala ala laraji, kwa lake kwa kiguru haraju, na kuna ubaya, wala ala almaridhi, yani mwenye ulemavu wa mguu, wala ala almaridhi, wala kwa yule mgonjwa haraju, na kuna ubaya, wala ala anfusikum, wala nyinyi wenyewe hakuna ubaya, antakulu min buyutikum, kula katika majumba yenu kwa pamoja hakuna ubaya wote, hakuna wicho. Au buyuti ya abaikum, au majumba ya baba zenu kwenda mkala si kosa. Au buyuti ummahatikum, au majumba ya mama zenu hakuna makosa kwenda mkala humo. Au buyuti ikhwanikum, au nyumba za ndugu zenu wa kiume hakuna kosa kwenda kula humo. Au buyuti akhawatikum, au nyumba za madada zenu wa kike hakuna kosa kwenda kula humo. Au buyuti amamikum, au nyumba za ami zenu, baba zenu wadogo au baba zenu wakubwa, hakuna ubaya kwenda kula humo. Au buyuti ammatikum, au nyumba za mashangazi zenu hakuna ubaya kwenda kula humo. Au buyuti akhawalikum, au nyumba za wajomba zenu hakuna ubaya kwenda kula humo. Au buyuti khalatikum, au nyumba za mama zenu wadogo au mama zenu wakubwa, wapuu wenu kwenda kula humo sikosa. Mpuu manake ni mama mkubwa au vipi? Katika hicho kinachotumika huko, wengine wanaita umbu, nafikiri Wazaramo wanaita umbu. Umbu, lakini wao wanaipeleka ujombani zaidi, ndugu wa mama, kwenda kula humo hakuna ubaya. Au ma malaktum mafatihahu, au wale ambao mmemiliki funguo zao. Na hapa pana maneno kidogo, mmemiliki funguo zao ni akina nani hapa? Tutaisema. Au sadiqikum, au rafiki zenu, hakuna ubaya kwenda kula humo. Hii inaonesha kuwa mchanganyike kijamii, na isiwe kuwa mnatuhumiana, mnafanyana roho mbaya. Lakini ukituchunguza sisi, kila tukenda kwenye malezi sasa hivi watoto wanakula majumbani mwao tu. Yaani wallahi mtoto anaweza kwenda kula chipsi kwenye kioski, lakini hawezi kula kwenye nyumba ya shangazi yake au kula nyumba ya babake mdogo. Kwa sasa hivi hasa watu wa mjini tumefika mahala hatuaminiani. Watu wanakula, watoto wadogo wanaweza kula hotelini siku hizi kuliko kwenda kula kwenye majumba ya jamaa zao wanaowahusu. Na si tu kwa sababu ya hawa watoto, na hata hawa jamaa wenyewe. Azataka fukuzwa, hebu nenda huko, baba yenu amemshinda maisha, ndio mnakuja kula huko eh. Haya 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 haya. Tumefika hapo, habari za watu kula katika majumba ya jamaa zao yanazidi kupungua, na inaonekana kama mtu anakuja kukuharibia budget. Wakati mwingine ina hoja za kiuchumi kweli kwamba kuna mjitu mingine inatafuta fursa tu, wananukiliza kama paka. Wapi kimewiva saizi? Ao watu wa kudusa, watu wa kufanyaje? Wa kudusa. Wanakwenda kudusa. Kudusa manake anakwenda kula mahala ambako hakualikwa wala watu hawana mpango na yeye. Yeye kafika baada ya salati dhuhuri tu, hodi hodi, sala. Vipi mzee Hamisi, ya jambo hapa? Kesa kitako. Ndio wale watu wa Mombasa wakaimba fungeni milango anakuja. Fungeni milango, fungeni milango anakuja. Maana sasa keshajulikana huyo akija balaa, funga mlango, watu hawapo. Baba katoka, mama hayupo. Mbona nasikia vinapikwa huko? Ah, labda nyumba ya jirani. Ndio dunia tumefika huko. Hakuna ubaya kula katika majumba ya wote hao ambao wote ni jamaa zenu, au sadiqikum, au marafiki zenu vile vile, si vibaya kula katika majumba yao. Laisa alaikum junahun, hakuna kwenu ubaya, antakulu, kula tena jamian au ashtata, kwa pamoja au mbalimbali. Jamian kwa pamoja, ashtata mbali mbali. Sikasema tahsabuhum jamian wa qulubuhum, utawadhani wako pamoja na nyoyo zao ziko mbalimbali. Jamian au ashtata. Zamani sisi tulikuwa tunakula pamoja sana, na ndio maana ikifika time ya chakula hupo baba anauliza yuko wapi fulani, kwa sababu chakula chote kinapakuliwa pamoja, mnakula pamoja. Na tukisema tabia ya kula mbalimbali ni tabia ya Wahindi.
Kule sisi watu wa mjini tunasema Wahindi.
Ami hapa wewe ukisema kwa ufafanuzi hapa Firauna kusudia
Tutakuja. Hii jamia na washtata. Jamia ni kula sinia moja nyote. Ashtata kila mtu na sahani yake. Sisi, mimi nimelelewa nyumba mbili tofauti. Nyumba ya kwanza tulikokulia hasa ndo kwenye familia yetu, tulikuwa tunakula pamoja. Vyote vinapakuliwa kwenye sinia mnakula pamoja. Lakini baadaye tukalelewa katika familia nyingine, kila mtu na sahani yake. Mimi mpaka napata utu uzima natoka kule nilikolelewa na sahani yangu na kibakuli changu cha mchuzi. Vinajulikana sasa hii ni sahani ya fulani na hichi kibakuli cha fulani, na nimevichora alama, ole wako uviguse. Kwa hivyo chakula kinapakuliwa kila mtu na chake, kinawekwa kwenye kabati. Ile kabati limetiwa ule wavu ili nzi na wadudu wasiingie. Yangu mimi inawekwa juu kwa makusudi usije ukakosea. Kwa sababu mimi ndava mtemi, mambo ya chakula changu sitaki na mtu mara napiga mtu. Kibakuli changu cha mchuzi na sahani yangu ya chakula, sahani yangu mbali. Tuambiwa kwamba nyumba hii mnakula kama Wahindi. Na kwa sababu mimi ratiba zangu zilikuwa tofauti, naweza kuja kuamua kula saa 11 jioni. Kwa sababu mtu wa mazoezi, mtu wa nini, sasa siwezi kuwa nakula kwa ratiba za watu wengine. Kila mtu anakula kwa ratiba yake. Alafu kuna wakati naua winga cha mchana nakula usiku, nacheza formula ya kuua winga moja. Kwa hivyo najijua mwenyewe ninavyokwenda. Kwa hiyo jamian au ashtata, mkila kwa pamoja au mkila mbalimbali, zote zipo. Ingawa inaonekana watu wa adabu katika ahkamu zao, hata watu wa ijtimai tablighi wasema kula pamoja ni baraka kuliko kila mmoja kula peke peke yake. Lakini aya hii inagonga kwamba hakuna ubaya mkila pamoja au kila mtu peke yake. Tena vipi inakuwa ukila peke yako umefukuza baraka, wakati Qur'ani imesema hakuna ubaya? Ndio maana nikakwambia ni baadhi ya hadithi zilizopokewa ukizipima na Qur'ani unaweza kuzipiga knockout ukasema ile hadithi burungutu, kwa sababu Qur'ani imesema jamiana washtata, hakuna ubaya kula kwa pamoja na kila mtu peke yake. Tena vipi itakuwa huku hakuna baraka, kule kuna baraka? Ikiwa ni hivyo, manake kule kutoka kuna ubaya kuliko kosa baraka. Ndio maana mimi huwa sikubaliani na kila jambo katika kila kundi, kwa sababu mimi naongozwa na kile ninachokijua. Ile taaluma yangu ndio inaniongoza. Naweza kushirikiana na kundi, tukifika kwenye point fulani fulani nikaambia hizi tuvumiliane, kila mmoja ashike lake. Nakwenda kivyangu na wao wanakwenda kivyao. Ndio maana kila mtu akamwambia yule Sheikh Msabah sijui yuko vipi, hamwezi kukubaliana jua kila jambo. Akamwambia naam, mimi na baba yangu hatukubaliana kila jambo. Je, kubaliana na wewe tulokutana humu mtu duniani itakuwaje wewe namna gani bwana? Yako mambo tutatofautiana, lakini tutaheshimiana katika zile tofauti. Nitaheshimu msimamo wako na uheshimu msimamo wangu. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa hakuna ubaya nitakulu jamian, kula kwa pamoja au ashtatan, au kila mtu peke yake. Fa iza dakhaltum buyutan, basi mtakapoingia majumba au nyumba, lakini naziita majumba kwa sababu ya kutafuta uhakika wa wingi, kwa sababu nyumba Kiswahili inaweza kuwa moja, zinaweza kuwa nyingi, unaweza ubabaike. Kwa hivyo nayaita majumba kwa kuqualify kwamba haya ni mengi, ingawa kawaida majumba yanakuwa makubwa au mengi sana, lakini nakusudia hapa nyumba nyingi. Basi mtakapoingia katika majumba, fasalimu ala anfusikum, kwanza jisalimieni wenyewe, tahiyatan, mamkizi, min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mubarakatan tayyibatan, yenye baraka na aliyo mazuri. Yani nakusudia salimieni familia zenu, waambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watoto wenu, wake zenu. Sasa kuna watu wanadhani salamu ni nje tu, anakuwa hodari wa salamu kunje, salamu alaikum, salamu alaikum, akifika nyumbani, vipi hapa mambo yako sawa sawa? Haanzi na salamu. Vipi mama watoto, chakula tayari? Baada ya kusema assalamu alaikum. Tunajisahau, sijui kwa nini kile tulichokizoea sana inakuwa salamu hatukitolei, tunakitolea salamu kile ambacho hatujakizo. Na hata huyo mke akaniwetoa salamu alaikum anacheka, leo umetolewa salamu, anaona kama jambo la ajabu. Lakini kumbe ile salamu alaikum ni muhimu sana kusalimiana mle ndani ya nyumba, inatia baraka wa rahmatullahi wa barakatuh, na uikamilisha salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yule wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini sote tunajisahau katika eneo hili. Sisemi mimi sijisahau, nasema sote tunajisahau.
Sijiondoi katika lawama hii. Usiku mwa nafsi, naihusia nafsi yangu na nakuhusia na nyinyi vile vile. Basi tena minaendelea kutoka Mwenyezi Mungu, mubarakatan, yenye baraka, tayyibatan, tena iliyo nzuri, ndio ile wa idha uyitum bitahiyatin fa'ayu bi ahsana minha au rudduha. Kadhalika yubainu Allahu, namna hii Mwenyezi Mungu anabainisha alayati, aya mbalimbali au aya hizi, la'allakum taqilun, ili mpate kuziingiza akilini. Tufanyie uchambuzi tena hii aya kidogo tu, ili kuna mambo tumeyapita kwa haraka haraka, na ni aya muhimu katika desturi za maisha ya binadamu. Anaanza kwa kusema laisa ala al-ama harajun wala ala al-araji harajun wala ala al-maridhi harajun wala anfusikum. Kwa hivyo kataja aina zote, hakuna ubaya kwa wasioona, hakuna ubaya kwa asiyeweza kutembea vizuri, hakuna ubaya kwa mgonjwa, na hakuna ubaya hata kwenu nyinyi. Ubaya gani? Antaakulu, hakuna ubaya kula min buyutikum, katika majumba yenu. Ruhusa. Na huu ndio utaratibu, watu wanakula majumbani. Lakini zipo familia waume hawali majumbani, au kama anakula anakula baadhi tu ya milo majumbani. Inategemea kwa mujibu wa mfumo wa maisha. Kwa mfano nchi za Ulaya sasa hivi zina maendeleo makubwa, mwanamume anafanya kazi na mwanamke anafanya kazi, wanakutana nyumbani usiku wote, wakitoka asubuhi usiku ndo wanarudi. Kutokana na maeneo wanaofanya kazi ni ya mbali, hata kama kamaliza saa 9:30 atoke huko anakotoka mpaka afike nyumbani kwake, pengine masaa mawili yanamchukua. Kwa hivyo wakifika ndo wanaanza kupika. Tena anayefika mwanzo aanze ratiba ya mapishi. Ukifika wewe bwana uanze kumenya vitunguu, kukuna nazi na nini. Akifika mkeo naye anaanza. Akija akikukuta anaendeleza. Na ukija ukimkuta unaendeleza. Kwa hivyo mnajikuta mchana kutwa hamkupata nafasi ya kula nyumbani. Kila mmoja anakula hotelini huko. Tumefahamiana? Lakini uzuri mpate nafasi mle nyumbani. Na ndio maana siku zile za mapumziko ndio watu wanapata kula majumbani mwao. Lakini siku za kawaida kila wakati. Ukenda sasa hivi nchi za Ulaya, rafiki yako anakualika chakula, lakini aghlabu atakualika hotelini. Twenzetu hotelini tukale chakula, yeye mkewe na wanawe. Hakijapikwa kwao. Wanatoa oda tu. Pengine wanapiga simu, alafu inatengwa meza maalumu private. Mnakaa nyie kwenye meza hiyo mnakula chakula, lakini hawakupika wao. Tumefahamiana? Kwa hivyo hakuna ubaya kula katika majumba yenu wenyewe au majumba ya baba zenu. Na hii ni katika ile large family. Mpaka leo baadhi ya Waarabu wanayo kwamba kiambo kizima yuko baba na watoto wake wameoa. Kuna siku nyote mnakula kwa baba, au kuna mlo mmoja kwa siku lazima mkaule kule nyumba kubwa, pengine usiku nyote mkanywa chai pamoja. Hata baadhi ya wazungu wanayo kwamba kama wameishi familia kubwa, chakula cha usiku mnakula nyote kwenye meza, kinapikwa kwa michango ya wote, alafu vile vyakula vingine kila mmoja anapika kwake, na wengine wanakwenda moja moja. Wengine wana desturi. Sisi katika ukoo wetu kwa tuna desturi, sikukuu ya pili ile baada ya sikukuu mosi Idul Fitri, ile sikukuu ya pili mkubwa wa familia ukoo anaandaa chakula, mnakwenda nyote kula hapo na mchangie nyote chakula kile. Mapema mnapeleka pesa pale, kinapikwa siku hiyo, kama ni mchana, usiku, siku ya pili mnakwenda nyote kula kwenye nyumba hiyo moja jamian. Lakini hizi ni desturi za watu, siku hizi zimeachwa. Kwa hivyo anasema hata katika majumba ya baba zenu, au buyuti ummahatikum, au nyumba za mama zenu. Pengine baba akishakufa, lakini mkaamua chakula kiandaliwe kwa mama tukale huko. Haya tunafanya siku hizi kwenye vikao tu vya harusi vya nini, mnaweza kusema basi tutakwenda kula chakula tuzungumze huko huko, tunamchangia pesa anapika chakula. Hiyo ipo. Au buyuti ikhwanikum, kwa hivyo inaweza kuwa kwa ndugu zenu, au buyuti akhawatikum, au dada zenu, au buyuti amamikum, au ami zenu, baba zenu wadogo na wakubwa, au buyuti amatikum, au shangazi zenu, au buyuti akhawalikum, au wajomba zenu, au buyuti khalatikum, au mama zenu wadogo, mama zenu wakubwa. Ndio yale yale. Mnaweza mkenda kula huko kwa pamoja, au mmoja mmoja mmoja. Na zamani vile vile hawa wanajua waliosoma skuli zamani za mbali, sijui Danda kama unakumbuka, kama kwenu na unakosoma ni mbali, wakati mwingine unaambiwa chakula cha mchana utapita kula kwa nani? Kwa mjomba au kwa shangazi, kwa sababu mpaka uje urudi huku nyumbani ni time kubwa, au pengine nyumbani hakujapikwa bado.
Kwa hivyo inapangwa ile mipango, unakula kwa jamaa yako. Siku hizi roho za watu zimekuwa mbaya, hatuyafanyi haya kwa sababu roho zetu zimebadilika, hali ya uchumi imekuwa ngumu kwa watu, na wengine si uchumi mgumu, roho tu zimekuwa mbaya. Kwa hivyo hayawi tena haya kupita ukala kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani, ukapita majumbani. Ingawa yule jamaa yangu yeye alikuwa akipita akidusa. Haya bwana. Au ma malaktum mafatihahu, au wale ambao mmemiliki funguo zao. Katika maana ya dhahiri mmemiliki funguo zao, manake ni watu ambao wao na nyinyi mmesafiana nia kiasi ambacho anakwambia ukifika nyumbani ukikuta chakula changu na wewe una njaa kula. Mimi nilikuwa naye rafiki yangu mmoja huyo, nikienda kwao na njaa chakula chake nakula, na yeye akija kwetu ana njaa chakula changu anakula, na mimi nikifika nikamwambia chakula chako kala fulani, wala sikasiriki. Tulikuwa rafiki wa karibu kweli kweli na huyo jamaa, lakini sasa hivi tumetengana kweli kweli, akageuka akawa baharia, si nani, kenda huko na maisha, yuko bara huko, hamna tena, hatuonani sana. Lakini ilikuwa akija kwetu akikuta chakula changu anakula, na mimi nikifika nikamwambia kala fulani, basi naishiwa nguvu, mabega yanapoa yote. Na mimi navizia siku moja nina njaa na kwenda kwao kabla hajaingia, nikikuta msosi wake na kunguta. Akija ambapo bwana chakula chako kala fulani, oho, anaishiwa mabega. Hakuna tena. Hawa ndo malaktum mafatiha, mmemiliki funguo zao, manake mmeridhiana. Mmeridhiana. Kuna utaratibu fulani nitakwambieni. Mimi niko markaz pale, lakini siku za sikukuu mara nyingi watu huniletea vyakula. Sasa na wakati mwingine naalikwa. Hasa mimi nimetoka nimealikwa, halafu najua kuna mtu anaweza akaleta nini chakula. Nawaambia wale walinzi pale, jamani, mimi nakwenda mahala, siwaambii kama nimealikwa, lakini ikifika saa 9 sijarudi na hapa pameletwa chakula, mmepokea nyie chakula changu, basi ikifika saa 9 sijarudi, kuleni. Lakini kabla ya saa 9 msifungue hotpot. Siku moja yakanicheza maneno yangu, nimekwenda likotarajia, mambo yakaharibika. Narudi, time zinasonga, foleni inakaribia saa 9. Tume kule kikiletwa kifika tu. Nimefika tu na yule anataka kufungua hotpot nikamzuia. Oha! Akaniambia saa 9 tayari, nikamwambia leo mambo mabaya, nipe hotpot yangu. Nikarudi nikaa. Lakini ndio mimi mwenyewe nimejitakia. Mtu hufungwa kwa maneno yake mwenyewe, hawana makosa yote.
Mambo leo.
Hiyo ndio malaktum mafatihahu, mmemiliki funguo zao, manake mna control katika mambo yao na wao wana control katika mambo yenu. Umenielewa? Au kuna mtu unajua wazi kaletewa kitu kimewekwa, alafu yeye kasafiri kapata dharura mpaka itaharibika. Unakwenda unafungua, unatoa, unakistiri. Akija unaambia bwana, palikuwa pana chakula, lakini kwa sababu uliondoka umekwenda mbali, tukaona kitaharibika, tumekula. Sasa tuambie unatulipisha au umetugaia? Ah bwana, si kimeletwa basi yamekwisha. Mtu kakuletea mapapai na we hupo, kamkuta jirani yako, we bwana, mapapai amemletea. Wewe umekaa wiki nzima huonekani, papai litakusubiri wewe kwa wiki moja? Akiamua kulipiga kuni, akaya bwana, yameletwa mapapai lakini nimeala mimi kwa sababu nimeona umechelewa. Mangapi? Matano. Yote matano. Haya, utanilipa? Mimi sina pesa za kukulipa, nilikuhifadhi yake ndo nimeala. Ah, basi tena madhumuni ni kuliwa. Lazima muwe na kuvumiliana katika vipengele kama hivi. Lakini lisiwe kubwa. Au imeletwa pesa, siku moja iletwa pesa 100,000, jamaa akasema nimeona umechelewa, nikaamua kuitumia. Nikamwambia a, pesa inakaa haiharibiki hata mwaka mzima, usiniletee ukanitilipa pesa yangu. Hiyo usitie malaktum mafatihahu, mmemiliki funguo zao. Sio hiyo. Imefahamika malaktum mafatihahu, mmeridhiana baina yenu kuyamaliza mambo, basi hiyo ipo. Nimekwambia ni Suratu Nur inazungumzia zaidi maisha ya kijamii kuliko sheria. Sheria zinaguswa tu. Au sadiqikum, au marafiki zenu. Ndio ile nilokuambia mimi na huyo rafiki yangu, ilikuwa akija kwetu changu anakula, nkenda kwao chake nafanyaje? Nakula. Siku moja akanifanyia uhuni, kaja akaikuta t-shirt nimeitundika, akaitundua mbichi mbichi, akaivaa akaondoka nayo. Akaenda akachezea mpira huko, akairudisha na majasho. Nikaifua nikaianika, nikasema huyu sadiki kumkweli kweli ananichezea mimi. Subiri. Na mimi siku hiyo nikaenda kwao nikakuta viatu vimekaa vizuri saizi yake, nikavibeba nikavivaa.
Wiki nzima nadunda na viatu. Bwana, viatu vyangu, nikwambia sikukwambia t-shirt yangu urudishe, umerudisha mwenyewe, subiri na mimi viatu nivirudishe mwenyewe. Au sadiqikum, mambo ambayo watu wa kawaida hawezi kuvumiliana, au marafiki zenu. Imefahamika hiyo. Laisa alaikum junahun, anarudia tena Mwenyezi Mungu, hakuna kwenu ubaya. Antakulu jami'an au ashtata, kula kwa pamoja au kila mtu peke yake. Fa idha dakhaltum buyutan, basi mkiingia majumba yote, fasalimu ala anfusikum, jitoleeni salamu wenyewe, tahiyatan min indillahi, maamkizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mubarakatan tayyiba, yaliyobarikiwa yaliyo mazuri. Kadhalika yubayyinullahu lakumul ayati, namna hiyo Mwenyezi Mungu anakubainisheni aya, la'allakum taqilun, ili mpate kuingiza akilini. Tufike hapa tukianza haya ya 63 na 62, 63, 64 haya, hey, yatatukoleza hapa tujisahau au tukate utamu katikati ya mechi. Kwa hivyo inshallah tuweza kumaliza kiporo hicho. Nafikiri muda umeshafika au bado lishayajengia? Basi tuingie kwenye masuala ya sala na maswali tuyaweke uporo. Nimesema sana.